Mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Omar Nondo aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya Aga Khan jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu kutokana na majeraha aliyopatiwa baada ya kutekwa na kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake ameruhusiwa kurejea nyumbani baada ya afya yake kuimarika. Taarifa iliyotolewa siku ya Disemba 8, 2024 na naibu katibu ngome ya vijana taifa Rukaya Muhammad Nasir ameeleza kuwa Abdul Nondo alipatiwa matibabu ya kina na kitaalamu kutoka kwa timu ya madaktari bingwa kuanzia Disemba mosi mwaka huu 2024, na amethibitisha kuwa hali yake inaendelea vizuri na anaweza kumalizia huduma za kitabibu zilizobakia chini ya uangalizi wa familia yake. Aidha, Nondo ametakiwa kufuata utaratibu na maelekezo ya daktari pamoja na kuhudhuria miadi ya ukaguzi wa kiafya kama ilivyopangwa. Kupitia taarifa hiyo, ngome ya vijana ACT Wazalendo imetoa shukrani za dhati kwa uongozi wa hospitali ya Aga Khan kwa kumhudumia Nondo, pia kwa viongozi wa chama hicho, familia, ndugu jamaa na marafiki kwa ushirikiano wao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea mara baada ya Nondo kuweza kuruhusiwa kutoka hospitali. Mimi naitwa Ezekia Mtegere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.